الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika kuhusiana nafsi yangu lazima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa katika silsila ya kuelezea annahum alladhina fazu wanajahu, ni akina nani ambao wameokoka wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakastahiki kuirithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala: tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, hakika hiyo ni pepo ambayo mmeirithi. Maneno haya anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala waeleza wale ambao tayari wameshaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kueleza tilka aljannatu allati urithumuha, hiyo ni pepo ambayo mmeirithi au mmeipata, bima kuntum ta'malun, ay bisababi ma kuntum ta'malun, hiyo ni pepo ambayo mmeipata kwa sababu ya yale ambayo mmekuwa mkiyatenda hapo duniani. Kwa sababu hiyo, ibadallah, Allah akawa ametililisha aina ya ibadati mbalimbali ambazo ni katika amali ambazo amali hizo ni sababu ya kuirithi na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wiki iliyopita tukawa tumezungumzia a'zam hadhihi alibadat, kubwa hizi ibada ambayo ni sababu ya kwanza inamkurubisha mwanadamu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na kuipata pepo kwa wepesi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale waja ambao fi salatihim khashi'un, wenye unyenyekevu katika sala zao. Na tukamalizia kwa kusema alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, ni wale ambao sala zao ni wenye kuzihifadhi, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawat, hifadhini sala zote, wasalati alwusta, ikiwemo na salatu al-asri, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya unyenyekevu. Ibada Allah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, katika aina au namna ya kuweza kuzihifadhi sala zetu, kuna baadhi ya waumini masha Allah wamejitahidi kuzisimamisha sala zote tano kadri ya uwezo wao, lakini sheitani Akawachezea katika baadhi ya salawat ambazo sala hizo ni zito mbele ya Allah, sala hizo ni muhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sala hizo zina uzito mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani akawa ametuchezea upande wa sala hizo kuzitekeleza jamaat fil masajid ibadallah. Tumejitahidi kuhifadhi sala za Allah, lakini kuna baadhi ya salawat ambazo amezikokoteza Mtume sallallahu alayhi wasallam anusalliha fi awqatiha, kuziswali katika nyakati zake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa shurutiha, na masharti yake. Kadhalika an nusalliha jama'atan fil masajid, swala hizo tuziswali ikiwa ni jamaa misikitini. Shetani ametuchezea ibadallah, shetani ametuchezea baadhi ya salawat, ikawa tunaona hakuna muhimu wa kuzisimamisha misikitini, tukawa tumeanzisha misala yetu majumbani kwa dhana zetu nzuri, lakini wengine hawazisali kabisa ibadallah. يقول الشيخ عبد الهادي ابن حسن رحمه الله تعالى: إن نعم الله كثيرة لا تعد ولا تحصى، hakika neema za Allah ni nyingi, hazihesabiki wala hazina kikomo. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna chochote mlichonacho katika neema isipokuwa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min baini hadhihi an-ni'am al-'azima, na miongoni mwa neema hizo kubwa, ni'matu an-nawm allati imtanna Allah biha ala ibadihi, ni neema ya usingizi ambayo neema hiyo ameinemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kama qala subhanahu wa ta'ala: wa min rahmatihi, na miongoni mwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala lakum al-layla wan-nahar, amejalieni juu yenu usiku na mchana, litaskunu fihi. Kwa nini Allah ameweka usiku na mchana ibadallah? Litaskunu fihi, ili muweze kupata utulivu katika usiku, walitabtaghu min fadli, na mchana muweze kutafuta fadhila zake. Na kwa nini akafanya hayo? La'allakum tashkurun, ili muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yasukunu al-'abdu sa'atun bil-layl, kwani ule utulivu anaopata mwanadamu katika yale masaa ya usiku, baada harakati nahari al-baida, baada ya harakati ngumu za mchana, mimma yusaidu ala hayati al-jasad, ni miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia uhai wa mwili, wa baqa'u namauhu wa nashata, na kuweza kubakia na shauku na uchangamfu pindi atakapoamka asubuhi yake aweze kufanya kazi zake kwa uchangamfu. Yuaddi wadhaifahu allati khalaqahu Allah min ajlihi. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka usiku na akajalia muweze kulala katika usiku huo ili muweze kupata uchangamfu wa kuzitekeleza nyadhifa mbalimbali ambazo Allah ameziwajibisha juu yenu. Min baini hadhihi alwadhaif, ya miongoni mwa hizi nyadhifa ambazo kaziwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, salatu al-fajr jama'atan fil masjid, ni kuisali salatu al-fajr jamaa fi masjid ibadallah. Hili ni jambo ambalo Allah kalikokoteza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikokoteza, kadhalika ashabuhu as-salihun ridwanullahi ta'ala alaihim, wote walikuwa wanalishikilia kidole swala zima la kusali salatu al-fajr jamaatan fil masajid. Ibadallah, wa anta تتقلب في كل ليلة تسمع نداء الصلاة خير من النوم. Miongoni mwa mambo ya kukuonyesha kwamba jambo hili amelikokoteza Allah subhanahu wa ta'ala sio la mchezo la kujichukulia maamuzi wewe kama wewe wasikia kila siku unapokuwa umelala, muhitaji anaita akisema as-salatu khairun min an-nawm, sala ni kheri kuliko usingizi. Maneno haya tunayasikia ibadallah. Tataqallabu fi kulli laylatin, wajigeuza geuza kitandani kwako kila siku, wa anta tasma'u nidaa Allah, Nawe wasikia wito wa Allah ukisema as-salatu khairun min an-nawm, sala ni bora kuliko usingizi ya Abdullah. Allah subhanahu wa ta'ala yad'u, Allah anakuita, hicho unachokifanya sio kheri, bali kheri hiki ambacho unaitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama hiya hasasuka ya Abdullah, ni zipi hisia zako ewe mja wa Allah? Na wa hadhihi alkalima, pindi unaposikia neno hilo, hal istash'arta ma'naha, ulishawahi kukaa ukaweza kutafakari maana yake? Fi yawmin min al-ayyam hal qallabtaha fi fikrika, neno hili swala ni kheri kuliko usingizi, umeshakaa chini ukalitafakari? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakuliweka katika salatu al-isha? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kaiacha salatu dhuhri wal asri akaiweka katika salatu al-fajr? Kwa nini ya Abdullah? Ma hiya illa li'azamati hadhihi salah, hajafanya hivyo isipokuwa ni kwa sababu ya uzito na ukubwa wa sala hii. Ibadallah, bila shaka ladha ya mali na ladha ya utafutaji ni kubwa kuliko ladha ya usingizi. Pindi ambapo zinagongana ladha ya usingizi na ladha ya mali, ladha ya mali huwa inashinda kuliko ladha ya usingizi. Ndio maana baadhi ya watu wanakesha katika kazi zao kwa sababu ya ladha ya mali anayoipata. Lakini pamoja na hayo, zile nyakati ambazo ndizo za kuchuma, za kutafuta mali, Allah hakusema as-salatu khairun min al-mal. Allah hakutukumbusha kwa kusema kwamba swala ni bora kuliko mali, njooni mswali dhuhuri. Hakusema hivyo. As-salatu khairun min al-hirata, Allah hakusema swala ni bora kuliko kilimo, hakusema hivyo. Japokuwa kilimo na mali vinapendwa zaidi kwa wanadamu kuliko hata usingizi. Lakini kwa nini Allah amekuita katika salatu al-fajr kwa kusema salatu khairu min an-nawm? Tafakari ya Abdullah, zindukeni waja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta tasmauha kam wa kam min ulaika alladhina yasma'unaha walakin qalilun man yulabbi mustajiban linidaiha. Ni wangapi wanasikia maneno hayo, lakini ni wachache, ni wachache ibadallah wenye kuitikia wito huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqan inna salata khairun min an-nawm, na ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza kweli, sala ni bora kuliko usingizi. Lianna an-nawma istijabatan linidai an-nafs, kwa sababu usingizi ni kuitikia wito wa nafsi yako. Wasalatu istijabatan linidai Allah ta'ala, lakini sala ni kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sala isiyo ni bora? Usingizi ni wito wa nafsi unakuita lala lala, usiamke. Lakini nidaa, adhana ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuambia amka, amka ya Abdullah, ni muda wa kutuma khairi. Kwa nini usingizi wa bora kuliko sala ya Abdullah? Kwa nini uchague usingizi na kukiacha kile ambacho Allah amesema kuwa ni khairi ya Abdullah? Naam, ya khairu min an-nawm, na ni kweli sala ni bora kuliko usingizi. Lianna an-nawma rahatun lilbadan, kwa sababu usingizi ni raha ya mwili, usingizi ni raha ya kiwiliwili. Wassalatu rahatun lirruh, lakini sala ya Abdullah, sala ni furaha ya roho, sala ni raha ya roho. Kaifa takhtaru rahata albadan, inakuwaje unachagua raha ya kiwiliwili unaacha raha ya roho, ambayo raha ya roho ni rahatun abadiyya, raha ya moyo ni raha ya milele, lakini raha ya kiwiliwili ya Abdullah ni pale unapoamka inaisha. Ibadallah, hal waqafta akhi muslim, ulishawahi kusimama ndugu muislam ala hadhihi almaani arrafi'a min sharafi dhaka an-nidaa, ukatafakari utukufu wa huu wito? Hal nadaka litilka salatu alazima salatu alfajr, fa aina anta waqtaha, unakuwa wapi muda wa salatu alfajr ya Abdullah? Hal anta min almusari'ina nahwa baiti llahi at-tahir mujiban linida'i llahi ta'ala?
Je, wakati wito unatoka wewe ni katika wale wenye kuamka haraka kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala? Am anta waqtaha, au wewe muda wa sala hiyo fi alami alghafilin, unakuwa katika ulimwengu walioghafilika, alladhina gharaqu fi subati an-nawm, wale ambao wamezama katika utamu wa usingizi na kuacha utamu wa sala. Ibadallah, akhi muslim, ndugu zangu katika imani, hakika yule mwenye kutafakari na kutizama katika mambo ambayo kayafadhilisha Allah na kuyakuza na kuyapatia cheo cha juu kabisa, ataona kuwa na salatu al-fajr imo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika imani, katika kisimamo hiki na kisimamo kitachoendelea, ibadallah, nimependelea niwakumbushe au niwatizamishe Waislamu wenzangu sambamba na kuwafundisha au wale wenye kujua kuwakumbusha namna gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifadhilisha salatu al-fajri. Hakika katika salatu al-fajri kuna ujira mkubwa sana ambao haupatikani katika sala nyingine. Miongoni mwa ajr salatu al-fajri jama'atan fil masajid ajru qiyam al-layl, yule atakayesali salatu al-fajri fil masajid pamoja na Waislamu wenzake, basi ujira anaopata ni mfano wa ujira wa yule ambaye amekesha akiswali qiyamul layl. Ibadallah, inna qiyam al-layli ibadatun jalila, hakika qiyamul layli ni miongoni mwa ibada tukufu, wa qurbatun adhima, na vikurubisho na kujikurubisha kwa Allah ambavyo ni vitukufu, wa shari'atun rabbaniyya. Kadhalika qiyamul layl ni katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnatun nabawiyya, na ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, khaslatun hamida, na ni katika tabia njema ambazo alisifika nazo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiyamul layl. Wa madrasatun imaniyya, kadhalika qiyamul layl, kujitosa muislam akauacha usingizi wake kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, madrasatun imaniya, hii ni shule ya kuitengeneza imani yako. Wa khalwatun bi rabbil bariya, kadhalika ni kukaa kando, kukaa khalwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usharifu ulioje mtu anapokaa sehemu ambayo haamini kwamba amekaa na yeyote isipokuwa yupo na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni sifa ambazo zinapatikana kwa yule mwenye kusali qiyamul layl. Wa ma'a kulli dhalik, pamoja na hayo ibadallah, lam na'ud naqumu qiyamul layl, sisi hatuwezi kusimama qiyamul layl, wala taqata lana bihi, wala hatuna uwezo wa kusimama qiyamul layl. Dha'ufat anhu himamuna, himma zetu pupa zetu zimekufa, hakuna mwenye kufa kusimama qiyamul layl illa qalilun min ibadallah, isipokuwa chache katika waja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqa'adat anhu azaimuna, bali maazimio yetu, hakuna mwenye maazimio ya kweli ya kuweza kufufua ibada ya qiyamul layl, hakuna isipokuwa chache. Wataqulat anil qiyamul layl bihi ajsaduna, na miili yetu imekuwa mizito katika kusimama qiyamul layl. Kazi nyingine tunapozifanya ibada Allah, nguvu inapatikana, lakini wakati wa kusimama qiyamul layl nahnu adhafu dhu'afa, sisi tunakuwa ni madhaifu zaidi ibada Allah. Kwa hiyo dhaufat anna ajsaduna, miili yetu imekuwa ni mizito, hatuwezi. Washaghalatna anhu amwaluna wa ahluna, na zaidi tumeshughulishwa na qiyamul layl, mali zetu na familia zetu zimetushughulisha mpaka tumeiacha qiyamul layl. Wa anta ya taliba saada, na wewe mwenye kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha ataita salata al-fajr jama'atan, utakapotekeleza salatu al-fajr jamaa Na Waislamu msikitini, fa innaka kaannama qumta qiyam, fa innama qumta al-layla kullahu. Utakaposali salatu al-fajr jamaa'atan fil masajid, wewe ni mfano wa yule ambaye amesimama qiyam al-layli. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla al-ishaa fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, yule atakayesali salatu al-isha katika jamaa na Waislamu msikitini, fakaannama qama nisfa al-layl, ni mfano wa yule ambaye amekesha nusu ya usiku mzima akisali kwa ajili ya Allah. Waman salla subha jama'atan fil masajid, na yule atakayesali salatu subhi jamaa msikitini, fakaannama salla al-layla kulla, ni mfano wa yule ambaye amesali usiku mzima hajapatapo kusinzia isipokuwa alikuwa na sujudu na kurukuu lillahi subhanahu wa ta'ala. Tazameni hii ajira, yule ambaye ameuacha usingizi wake, amekihama kitanda chake kuanzia baada ya Isha, anakesha na sali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujira anaopata ni mfano wa mtu ambaye amesali jamaa na salatu al-fajr fi al-masajid. La ilaha illa Allah. Allah akupe nini ya Abdullah, ya talib saada, wewe mwenye kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala tara hadha, au lioni hili? Madha gharraqaka, ni kipi kinakudanganya mpaka unachagua usingizi kuliko hiki ambacho anakuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alshuhudu kali salati al-fajr, bali wewe kushuhudia kwako salati al-fajr ni bora kuliko hata hiyo qiyamul layli. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekulinganisha na aliyesimama qiyamul layli, lakini si kweli, hii ni bora zaidi hata kuliko kusali qiyamul layli, kwa sababu qiyamul layli ni sunna, lakini unapohudhuria jamaa msikitini hii ni wajibu. Huu ni bora wa kwanza. Kadhalika kisa ya Umar radhiallahu ta'ala anhu, anna Umar radhiallahu ta'ala anhu, katika hadithi ambayo ameipokea Abu Thumama radhiallahu ta'ala anhu, anna Umar ghada ila almasjid fafaqada Sulaiman ibn Abi Hathma fi salati subh. Mmoja Umar radhiallahu ta'ala anhu aliingia msikitini, katika waliokuja kusali salatu al-fajr hakumwona huyu bwana akiitwa Sulaiman ibn Abi Hathma. Alimtafuta Umar radhiallahu ta'ala anhu, lakini hakumuona. Wa anna Umar غدا إلى السوق ومسكن سليمان بين المسجد والسوق. Na Umar radhiallahu ta'ala anhu aliamka mapema akaenda kutembea sokoni, na nyumba ya huyu Suleiman ilikuwa baina ya msikiti na soko. Faqala lishafaa Ummu Suleiman, Umar akamuuliza mama yake Suleiman, lam ara Suleiman fi subhi, Suleimani mwanao sikumuona katika salatu subhi. Na hii inaonyesha ibada Allah namna ambavyo inabidi wa maimam wao wanakumbusha zaidi maamuma wao kunako kuziendeleza kheri zao ambazo walikuwa nazo kisha akazipoteza, kama hivyo alivyofanya Umar radhiallahu ta'ala anhu. Pindi anapopotea mtu katika kheri anamtafuta na kumkumbusha imekuweje, mbona hauonekani? Faqalat, mama yake alipouliza akasema, innahu bata yusalli wa ghalabathu ayna. Suleiman amekesha anasali qiyamul layl, ilipofika muda alfajri usingizi ukamzidia, yani kilichomzuia kusali jamaa ya salatu alfajri alikuwa anasali qiyamul layli, akazidisha mpaka ule muda ukafika, usingizi ukawa ni mzito. Qala Umar, sikilizeni alichoambiwa na Umar radhiallahu ta'ala anhu, mtu ambaye udhuru wake wa kutosali jamaa alfajri amekesha anasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tizama maneno ya Umar alipomwambia, la an ashhada salata al-fajr fi jamaa ahabbu ilayya min an aquma layla, mimi kushuhudia salatu al-fajr jamaa na Waislamu, jambo hilo linapendwa zaidi kwangu na ni bora kwangu kuliko kusimama qiyamul layli. Yani Umar radhiallahu ta'ala anhu akiambiwa swalia nyumbani kwako salatu al-fajr, Au sali qiyamul layl, bora asali salatu al-fajr kuliko kusali qiyamul layl. Tazama ya ibadallah, hii udhuru ambayo ameikataa Al-Faruq, hakumkubalia wala hakumsifu kwa kumwambia mashaallah mashaallah, kilichokuzuia kusali salatu al-fajr ni jambo la kheri, umekesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakumwambia hivyo, alimwambia alichokifanya ni bure, bora angeenda kusali salatu al-fajr kuliko hata kusimama qiyamul layl. Fakam minna ibadallah, wangapi katika sisi ibadallah nudayi'u jamaataha, tunapoteza jamaa ya salatu al-fajr liasbabin tafiha la hadda lahu inda Allah, kwa sababu ya sababu za kipuuzi ambazo hazizingatiwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa udhuru wa mtu ambaye alikuwa akitenda jambo la kumridhisha Allah umekatalika, vipi udhuru wangu na wewe ambao tunakesha katika mambo ambayo ni ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kupoteza jamaa salatu al-fajr? Ya ibadallah, qala Allah subhanahu wa ta'ala, tanabbahu, zindukeni, hakika salatu al-fajr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada nzito, haina kifani, haifananishwi na ibada yoyote, kama anavyosema Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, inna afdala salati inda Allah, hakika bora ya sala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala salatu al-fajr yawm al-jum'a jama'atan, ni sala al-fajr siku ya Ijumaa kwa jamaa, hiyo ndio bora ya sala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta tudayyi'uha naima, na wewe unaipoteza neema hiyo kama umelala, au tudayyi'uha fi buyutikum, au mnaipoteza katika majumba yenu. Tambueni mnapoteza jambo ambalo ni ghali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnapoteza jambo ambalo huenda ni sababu ya kuokoka kwako na moto wa jahannam na kuipata saada, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.